Mdogo wangu Baba Chioma, mbona uko hivyo leo sikuelewelewi? Si kawaida yako. Sasa tumemeza biashara tu na tumalizane hapa. Naona uko yani haupo kabisa sawa. Kuna nini mdogo wangu? Hebu niambie. Zungumza mjomba Chide au kwa jina lingine Baba Chioma, maana Side silijui, maana Baba Chioma kila kona. Nini kulikoni? Wazalamu wanakuambia ndimo hamna, ndimo hamna, ndimo mlimo hamna. Kulikoni?
Mjomba, kuna vitu unajua vinanivuruga sana.
Kama vipo vitu vya kuzungumza tukusaidie, sema. Hakuna kinachokuvuruga duniani, wewe ndio unajivuruga Baba Chioma. Haya, zungumza, kulikoni? Maana ukimya umezidi kupita dunia.
Ni kama vile ulivyoniambia pale pale nje, ulivyoniambia kwamba si issue ya mke wangu sijui kufanya shughuli sijui ya talaka, hiyo hivyo vitu mimi haviniumizi sana. Kitu ambacho kinaniumiza sana, unajua mke wangu ni mjamzito, yule Chioma mjamzito.
Sasa hilo jambo la kukaa kufaa kuwaza, ndugu wangu. Kwa sisi Waislamu tunasema jambo la heri, jambo la ibada, mambo hayo mwachie Mola. Sasa wewe mjamzito, wewe ulikuwa unataka kufanyaje?
Lakini mjomba, si unajua mimi nishampa talaka mbili sasa hapo kiuongozo kidini inakuwaje?
Haya mambo ya mashehe sisi tunajua wapi bwana? Hayo mambo achie wenyewe. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso. Hebu shika mafaili nenda TRA. Hayo mambo ya ibada bado achie mashehe, unayafuata utaumia kichwa. Ndio maana mnazungumza na peke yenu barabarani. Kama mmechanganyikiwa. Mikono juu kaburi Mwaitege. Shika hiyo TRA. Hayo mambo achie maustazi. Talaka mbili ndo nini? Wewe mwenyewe bado ushachika mara mbili. Nenda bwana. Wewe unaona Chioma anakupenda? Anakupendea hela udalali unapopata riski. Sababu kazi yetu haina elimu, japo japo no position. Kazi ya udalali time yote unakuwa na hela mfukoni, ndio hicho. Hivi ungekuwa umeajiriwa unasubiri siku 30.
Sasa mjomba, mimi nimekuuliza unipe ushauri mzuri
Angekupenda. Ni kidogo babu, nenda useme mambo ya mashehe hayo, ushauri haya, nenda basi kamsaidie kulea.
eh?
Nenda kalee ile mimba. Maana hajazaa unasema mama wangu ana mimba, haya unaanza nini? Kamsaidie kulea basi. Hebu nenda bwana kafanye mambo ya hela TRA bwana. Mimi naambia vitu vya kijinga hivyo bwana, kumbe nyie watu wenye miili mikubwa akili zenu bado kweli.
Sasa mjomba unanitukana mimi na matatizo.
Sikutukana, mimi nakufahamisha habari za dunia wewe Baba Chioma.
Mimi na matatizo sasa, wewe ndio nikunisaidia.
Eh bwana, hilo jambo la hilo, shukuru Mungu ajifungue salama. Tuko kazini saa hizi.
Haya.
Yeye anakuwaza saa hizi. Hi, jamani. Wewe umesoma mpaka la ngapi Baba Chioma? Ndio nyewe mlioishia la tatu, la nne kaishia ndugu yako, jumla la saba. Haya nenda bwana, tatafute hela. Peleka TRA Y saa 12 wanafunga hii. Baba Chioma bwana. Ah, huyu Chioma huyu. Eh bwana, hebu mjengee kwanza upumzike. Maana hivi vila vidogo vidogo Chioma hujua riziki. Mjengee banda lolote tu maisha yaendelee. Atupumzishe tuendelee kufanya kazi na yeye. Maana sisi hatukufaidi kazini kila saa Chioma. Mjengee banda lolote. Sawa, sasa hivi ukipata hela nunua kiwanja mjengee. Ndio utapumzika na Chioma. Atajua kweli huyu ananipenda. Anakupenda wewe unabadilisha moka, yeye anavaa ndala za mgogo.